Meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK El Jefe ameendelea kuwapasua watu vichwa baada ya kushare ujumbe ambao kidogo ni mzito kuusoma na kutafakari, lakini pia kupata majibu yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na comment za mashabiki kuwa ni nyingi sana kuhusiana na kile ambacho amekiandika Mendes, kwa sababu haijaeleweka mpaka muda huu ni nani ambaye amelengwa kwenye message hii ambayo ameituma Sallam SK. Lakini pia comment za watu zimejaribu kuhusianisha hiki ambacho amekiandika na baadhi ya matukio ya nyuma kama ambavyo nitakuelezea huko. Lakini kwanza nikusomea hiki ambacho amekiandika Sallam SK, kile ambacho amekishare kupitia Instagram yake. Ameandika kwamba a wise man once told me don't argue with fools because from a distance you can't tell who is who. Anasema kwamba zamani alishawahi kuambiwa kwamba asije akajaribu kubishana na mjinga kwa sababu umbali pia huwa unaeleza wewe ni nani na yeye ni nani. Na tafsiri hii imegusa watu wengi, lakini pia imelengwa kwenye matukio ya baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye tasnia ya burudani, haswa vitu ambavyo vinagusa record label ambayo yeye anafanya kazi kama meneja WCB Wasafi, lakini pia kazi zake mwenyewe binafsi kama Sallam SK. Lakini tugusie kila ambacho mashabiki wanazungumza kwenye comment baada ya Sallam SK kushare ujumbe huu kupitia Instagram yake. Kuna shabiki ambaye ameandika kwamba bana du haya mkalimani wa Mandonga ampelekee ujumbe wake. Ina maana Mandonga hakuelewa kila ambacho likiandika. Haise Sallam SK umepita Cuba. Ujumbe wako ambao ulimpa Karim Mandonga hajaufanyia kazi. Umeamua sasa kumjibu kwa misemo. Sallam SK umerusha jiwe gizani mzee wangu. Sasa aliyelengwa hapo ni nani? Kwa hiyo bosi wangu wasema Mandonga ni fulu ama ni nini? Na hakuna kusindikiza watu kwenye utajiri. Kauli yako tunaipenda sana boss. Jay-Z wabongo hakika hujawahi kubaki na kitu. Ujumbe wako utakuwa umemfikia vizuri kabisa Karim Mandonga. Na kwa nini mashabiki wamejaribu kuilink story hii na ujumbe huu wa Sallam SK na kila ambacho alimwambia Mandonga ni vitu ambavyo pia mimi binafsi mpaka muda huu najaribu kufuatilia majibu yake kiundani. Na hii ilikuwa ni tarehe 15 Januari ambapo Sallam SK aliposti kwa kumpongeza Karim Mandonga baada ya kushinda pambano lake kule Kenya ambapo alimpiga mtu kwa knockout. Na Sallam SK alishare ujumbe wake kwa Mandonga kwa kumwambia kwamba hongera Karim Mandonga, ila kuanzia sasa usisindikize mtu kwenye utajiri. Umaarufu bila hela ni kicheko baadaye. Pambano la leo umelitengenezea tension kubwa sana Afrika Mashariki. Kuangalia live online ilikuwa ina cost $2. Nakutakia kila laheri katika safari yako. Alishare hivyo. Lakini leo hii kupitia kila ambacho amekishare kwenye ukurasa wake wa Instagram, mashabiki wa Sallam SK wamelink story hii na ujumbe ambao alimpelekea Mandonga. Na watu wameona Mandonga baada ya kurejea Bongo Tanzania tayari ameshapokea magari mawili. Na kuna stories za ndani kabisa zinadaiwa kwamba magari yale amepewa tu ila aweze kuwatangazia biashara na sio ya kwake. Je, ni kweli ama tusubiri tuone majibu zaidi kutokana na kila ambacho tumekisikia kutoka kwa Sallam SK El Jefe ambaye anasema kwamba alishai kuambiwa kwamba asibishane na mjinga kwa sababu umbali tu huwa unaonesha na unadhihirisha wewe ni nani na yeye ni nani. Hayo ndo ambayo ameyasema Sallam SK. Na jiwe hili gizani tunalitatuaje? Komenti yako pia ni ya muhimu sana kuhusiana na hili. Hem, nisaidie kidogo tulitafakari kwa pamoja. Ujumbe huu wa meneja Diamond Platnumz Sallam SK unamlenga nani? Nini ambacho Sallam SK amekilenga kwenye ujumbe wake huu? Bye bye, see you next time. Mimi naitwa Chance TZA Mr. OG.